Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu
Alyaum yaumul Eid, yaumu takbir. Leo ni siku ya furaha Allah ameileta kwetu sisi baada ya kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eid Mubarak wa kullu am wa antum bil khair. Mtazamaji wa Al Fatah TV online popote unapotutazama, hapa tupo katika viunga vya Masjid Jami Zanzibar visiwani Zanzibar, na katika msikiti huu ndipo hasa itasaliwa swala ya Idi kitaifa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na viongozi mbalimbali, makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais, lakini pia mamia waumini wako hapa kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada hii ya salatu Eid al-Fitri hapa visiwani Zanzibar. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Mtazamaji, karibu sasa twende ndani msikitini kwa ajili ya kupata khutba ya sala ya Eid hapa visiwani Zanzibar.
Ndugu Waislamu, kwa hakika siku yenu hii ya leo ni siku ya furaha na shukurani kwa Mola wenu kwa kukujalieni kuitimiza na kukamilisha miongoni mwa nguzo kuu katika nguzo tano za Uislamu, nayo ni funga. Basi ni halali kwenu kufurahi kwa kula na kunywa vilivyo vya halali juu yenu, kama alivyoeleza hayo Mwenyezi Mungu pale aliposema katika surati Yunus aya 58, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajmaun, yani sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema yake ndiyo mumepata haya, basi na wafurahi kwa hayo, haya ni bora kuliko hivyo wanavyovikusanya. Na amesema Mwenyezi Mungu katika suratu An-Nahli aya 114, fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun, yani basi kuleni katika vile alivyokupeni Mwenyezi Mungu vilivyo halali na vizuri, na shukuruni neema za Mwenyezi Mungu ikiwa kweli munamwabudu yeye. Ndugu Waislamu, furaha ya kweli ya sikukuu hii kwa muumini ni kuhakikisha kuwa Muislamu mwenziwe anakula kizuri kama anachokula yeye. Basi tujitahidini kuwasaidia ndugu zetu wa karibu na wale wasiokuwa wa karibu, miongoni mwa mayatima, masikini, wajane na wasiojiweza. Kufanya hivyo tutakuwa tumeshaingiza furaha nyoyoni mwetu kwa kuwaingizia furaha ndugu zetu hawa nyoyoni mwao. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna ahabba al-a'mali ila Allahi ba'da al-fara'id idkhalu sururi ala al-muslim, rawahu at-Tabarani. Yani amali inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu baada ya faradhi ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Ameipokea At-Tabarani.
Ibada hii inakuja baada ya waumini kote duniani kutekeleza funga ya mwezi mtukufu Ramadhani. Basi leo ni siku ya furaha, ni siku ya kutembeleana, ni siku ya kusaidiana, ni siku ya kufanya kila amali alkhair, lakini leo ni siku ya takbir, ni siku ya kupiga takbir. Idi yetu inapambwa kwa takbir. Mtazamaji, baada sasa ya kupata khutba ya Eid al-Fitri mwaka huu wa 2024, sasa tuelekee katika makao makuu ya jeshi la polisi hapa visiwani Zanzibar, katika eneo la Ziwani, kwa ajili sasa ya kwenda kusikiliza baraza la Idi, na mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hii ni Al Fatah TV Online, endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia neema ya uhai na afya njema na kutuwezesha kuifikia siku hii ambapo Waislamu na wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tunaungana na wenzetu katika mataifa mbalimbali duniani kuadhimisha sikukuu ya Eid al-Fitri kwa mwaka huu wa 2024 sawa na mwaka wa 1445 mwaka wa Kiislamu. Ndugu wananchi, tunajifunza katika Uislamu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani tulioukamilisha jana ni kipindi maalumu cha mafunzo ya uchamungu na maisha ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka waja wake tuishi hapa duniani. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulijitahidi sana kufanya mambo ya kheri na kujiweka mbali na makatazo ya Mola wetu. Tulitekeleza vyema ibada ya saum kwa ikhlas, tukitaraji malipo mema kama alivyotuahidi Mwenyezi Mungu. Tulijitahidi kusali sala za fardhi kwa wakati na sala za sunna kwa wingi na kusoma Qur'an Ambapo tulishuhudia darsa nyingi zikiendeshwa misikitini pamoja na kuwepo kwa mashindano kadhaa ya kuhifadhi Qur'ani katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Pamoja na ibada hizo, Waislamu mmoja mmoja pamoja na taasisi mbalimbali tulifanya juhudi za kutoa sadaka kwa wingi kwa wahitaji wa makundi mbalimbali wakiwemo mayatima, wajane, wazee na maskini. Mambo haya yaliongeza mapenzi, kuhurumiana, umoja, mshikamano na amani katika nchi yetu. Kwa hakika, hali tuliyokuwa nayo ya maisha yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani sio tu imetuwezesha kupata fadhila za mwezi huo kwa kufanya ibada mbalimbali, lakini pia ilituongezea uchamungu. Hivyo, namna bora ya kubainisha kufuzu kwetu katika mafunzo tuliyoyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuyaendeleza mafunzo hayo katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu wananchi, nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu kwa watu wote pamoja na taasisi mbalimbali zilizojitoa kuwasaidia watu wenye mahitaji kwa kuwapatia vyakula vya futari, fedha na walioamua kufutari pamoja na wenzao hawa katika dhifa mbalimbali zilizoandaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aidha, nawashukuru wafanyabiashara ambao waliitikia wito wa serikali wa kutopandisha bei za bidhaa ili kuwezesha watu wote kumudu kununua bidhaa hasa zile zilizokuwa zikitumika zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aidha, nakushukuruni nyote mliohudhuria hafla hii na hususan viongozi wetu wastaafu na wale wananchi wote wanaofuatilia kupitia vyombo vya habari. Na kutakieni nyote sikukuu njema yenye furaha na amani na safari njema ya kurudi nyumbani. Eid Mubarak, kullu aam wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baraza la Idi limekuja kutamatika hapa katika makao makuu ya Jeshi la Polisi katika ukumbi huu. Leo ni siku ya furaha. Al Fatah TV Online na Al Fatah Charitable inawatakia Waislamu wote duniani Idi Mubaraka, muwe na siku njema, siku ya furaha na siku ya amani, na tuendelee kujumuika kupitia Al Fatah TV Online juu ya kuweza kuangalia vipindi mbalimbali ambavyo vinapikwa na kuandaliwa hapa Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.